Okay, so I have
And today we have come to Njombe with the same purpose. And the purpose of this visit, as with all my visits around Tanzania, is to amend very close and friendly and I would say brotherly relations between our two countries with the same level of trade and economic relations, also with a view to investment and of course tourism. So we are looking here for opportunities for Russian business to come here and work together with the Tanzanian colleagues to establish joint ventures or to buy products. And I have been in Njombe for 2 hours only, but I already see many opportunities. First of all, regarding avocados. We saw two factories producing fresh avocado and avocado oil, and I think it is a very promising product already. We will be here for 2 more days, and I hope to meet with the regional commissioner. I already met with the two district commissioners and we discussed the possibilities of cooperation. So again, the main purpose is looking for opportunities for doing business together.
Opportunities in Njombe and Tanzania in general.
Opportunities for investment are huge. First of all, because of the policy of economic cooperation and development pursued by President Samia Suluhu Hassan.
Na leo tumepata balozi wa Urusi ametembelea kiwanda chetu kujifunza mazao yanayopatikana katika wilaya yetu ya Njombe na mkoa wetu wa Njombe. Ameona tunazalisha parachichi nzuri yenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo lengo lao ni mojawapo, anapoona basi anaenda kututangazia fursa za wawekezaji wengine kuwaleta nchini kwa ajili ya uwekezaji kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunaamini wakulima watafaidika pia na uji. Kwanza tunasema tunakaribisha wawekezaji, na wakishakuja kwenye uwekezaji tulishatenga maeneo mazuri kwa ajili ya uwekezaji. Kama tulishatenga maeneo mazuri kwa ajili ya uwekezaji, tunawaalika wawekezaji waje wawekeze, hususan kwenye kuongeza thamani ya mazao yanayopatikana kwenye mkoa wetu wa Njombe. Pale tunawasupport, tunatoa facilitation kurahisisha shughuli zao zifanyike katika wilaya yetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha tu waje wengi, kwa sababu bado tuna maeneo ya kutosha, lakini bado tunazo fursa nyingi za kutosha, hususan kwenye kuongeza thamani mazao yanayopatikana mkoa wetu wa Njombe.
Na imani kwamba balozi huyu atakuwa ni mwalimu wa kwenda kuambia watu kutoka kwenye nchi yake kwamba nchi yetu hakuna masharti yoyote, hasa juu ya uwekezaji yanayotokana na rais wetu mpendwa kusimamia swala la amani la nchi hii. Na sisi sasa, na mimi kama mbunge, na nimekuwa tukiwaeleza sana wakulima wetu kwamba waongeze jitihada za kulima zao hile la parachichi, kwa sababu mahala pa kwenda pa kuuza papo na bila shida yote. Ndio maana ukienda kwenye jimbo letu hili au kwa mkoa mzima, parachichi zinalimwa kwa wingi.
Kabuje, mimi ni afisa mwajiri wa kiwanda cha AVOAFRICA. Siku ya leo tumetembelewa na balozi wa nchi ya Urusi ama Russia, na tunashukuru kwa ujio huu, na nizungumze tu kwa machache. Uwekezaji huu ni mkubwa ambao umefanywa na kiwanda cha AVOAFRICA kwa sababu kwanza umetuletea faida kwa wakulima wa zao la parachichi ambao wamepata faida ya sehemu ya kwenda kuuza reject ambazo mwanzo zilikuwa zinatupwa. Lakini pia faida ya pili ni kwa upande wa serikali na hasa serikali yetu ya mkoa wa Njombe ambayo imenufaika na mapato ambayo yanatokana na uwepo wa viwanda hivi.
Nini plan yenu kuwekeza zaidi, lakini mmetoa ajira kwa watu wangapi? Mna Mzigo kwa siku kiasi gani?
Sisi kama AVOAFRICA kwa uwekezaji ambao tumeufanya, kwanza tuna ni nia yetu kuongezeka zaidi ya hapa tulipo. Tulianza na kiwanda kimoja ambacho tulikuwa tunapaki fresh, sasa hivi tumeongeza kiwanda cha pili ambacho tunatengeneza mafuta ya zao la parachichi. Tunakusudia hapo mbele kuongeza, kuna product nyingine ambayo inaitwa pulp. Tutaiongeza pia, kiwanda kitakuwepo tena hapa hapa Makambako. Kwa nia yetu na dhamira yetu ni kuendelea kutanuka zaidi na zaidi.